Fungua, fungua, fungua mlango huo. Fungua mlango. Aha, naongea na kisiki. Nimesema fungua mlango. Nikiingia nao nitakuja kwa kufanya nyama kama buchani. Nimesema fungua sasa hivi. Ole wako niingie. Nitaingia nao, nitavunja huu mlango.
Subiri kidogo. Subiri, ninakuja kufungua mlango wenyewe huu. Nilikuwa navaa nguo ya ndani. Basi subiri, basi kuwa na haraka namna hiyo. Kwani wewe nani kwanza? Basi na kaidi, nakuja mie. Natafuta na mimi kitu cha kunisaidia kama likitokea tatizo huko na mimi nipate cha kujitetea. Kwani kwa sababu wewe mwanaume au nini?
Aha, wewe unaniletea shobo, ngoja nivunje mlango huu. Nije nikuvunje na shingo yako.
Ai, kwani kwa sababu wewe una besi? Hata mimi mume ninaye, tena mnene huyo. Ana nguvu kama vile simba.
Aha, kumbe na wewe kidume chenyewe upo humu ndani. Umebana kimya. Mwacha mke wako tu ndo anachonga domo, anaongea ongea tu. Wewe umenyamaza kimya, kumbe upo mwe. Na kumwaga mavi sasa hivi.
Wala si kweli. Mimi nilikuwa nikiongea, tena nimeongea sana kuliko hata mke wangu. Sema tu wewe sauti yangu ilikuwa haifiki masikioni mwako kwa sababu sijui, lakini bwana niache mimi.
Yuko wapi mke wako? Mlete hapa, ninamtaka mke wako. Amtoe sasa hivi.
Mke wangu mwenyewe kakimbilia chini mvunguni humo. Basi sasa yeye anasema nisimtaje. Sasa mimi, wewe umeshika silaha na hiyo, mimi nakuruhusu, nenda tu nchukue mke wangu, nenda naye.
Mwanaume anaongea kama binti. Pumbavu. Wewe mwanamke una mdomo, kuja hapa. Una mdomo sana wewe mwanamke. Ngoja nikufunze adabu leo.
Aka, mimi wala sina mlomo mlomo huo. Mimi nilikuwa nikikujibu vizuri tu. Basi kama mgeni wetu, subiri ninakuja kukufungulia. Mlomo mdomo mimi wala sina. Wala.
Funga domo. Pumbavu. Niambie jina lako unaitwa nani wewe? Mujibu upesi. Nitakuua sasa hivi.
Sasa mwenyewe ndo uliniambia nifunge mlomo huu. Ai, mimi hivi mimi naitwa Asha.
Aha, unaitwa Asha eh? Una bahati. Una bahati jina lako Asha, kama jina la mama yangu marehemu mama yangu. Kwa hiyo sitakuua, sikuui. Una bahati sana wewe. Haya, na wewe baba unaitwa nani? Sema upesi.
Aha, hivi mimi jina langu lenyewe hilo naitwa Athumani. Ila kule kazini, kule nakofanya kazi mimi sasa, ndio wananiita Asha, kama jina la marehemu mama yako.
Eh? Yaani kuko kweli wewe. Hivi kumbe mijanamume mwingine ni kama ilibemendwa vile. Uga gani huo mtoto wa kiume? Hivi hapa nikikusachi utakuwa ushaloa hapo.